Yeah. Kwa hiyo ninakumbuka nilikutana na mtu mmoja aliongea kwa uchungu sana. Yeye alikuwa anatoka Zambia. Akawa anasema mimi nimeacha chuo, nimekuja huku, lakini naona solution ya maisha yangu ni kusoma. Yaani nikitaka kuwa na maisha bora lazima nisome. Yule bwana alipoongea yale maneno nikaona tunapata hela sawa. Kumbe kuna umuhimu wa kusoma. Lakini nilishaacha shule na shule niliona kwangu haina umuhimu. Kwa hiyo nahitaji kufanya nini? Kumbe na mimi nahitajika kusoma. Kwa hiyo yale maneno yake yalikuwa yanatembea. Najua kuna muda unaweza kukutana na mtu hamuhusiani, lakini akaongea kitu kikawa kimekugusa sana kwenye maisha yako, na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo yule bwana baada ya mazungumzo yale, yale maneno yaliendelea kutembea kwangu kwa muda mrefu, sio siku mbili, kwa muda mrefu sana. Mwisho wa siku nikaambia kumwambia brother yangu yule kwamba bana, mimi nataka kuondoka, narudi nyumbani nikasome. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu mno, ilikuwa ngumu, lakini baadaye ikabidi akubali, nikamkabidhi mali zake, nikaondoka.
Kwa hiyo huyo ndugu uliokuwa naye alikuwa anahusika kwenye masuala ya biashara hizi haramu.
Yeye ndo alikuwa biashara mkubwa wangu wa biashara.
Kwa hiyo alikuwa anakutumia wewe sasa kujinufaisha.
Yes, yeah. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua kurudi, nikarudi, lakini nilipofika kwenye shule ambayo nilikuwa nasoma nikakuta shule haipo, ilishafungwa. Kwa hiyo ikaanza tena kunipa wakati mgumu, naanzeje sasa? Nataka natafuta nipate matokeo yangu niendelee, lakini shule haipo. So katika kuhangaika naika, nakumbuka nilikutana na mzee mmoja.
Kabla ya hapo, wakati unarudi kutoka sasa South kuja Tanzania, aliyekugharamia usafiri au na penye ulirudi tena?
Nilikuwa na hela tayari, nilikuwa na pesa.
Ah, okay.
Kwa muda huo nilikuwa na pesa, lakini nilikuwa sina permit. Kwa hiyo nilikuwa na unga unga usafiri mpaka nikaingia, lakini sikuwa na permit. Yes, lakini pesa tayari nilikuwa nayo.
Ushakuwa nazo.
Yes. Kwa nilipofika hapa nikaanza maisha, nikatafuta chumba, nikawa naishi huko maeneo ya Kalobe Mbeya, nikawa naishi kule. Baadaye nikaanza kutafuta namna gani nitasoma. Nikakutana na mtu akaniambia unaweza pamoja na kwamba unahangaika lakini unaweza kusoma 2 in 1, yani unaweza kusoma 2 in 1 ukasoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja na form 3 na form 4 ukasoma, inawezekana. Kwa wakati ameniambia vile nikaona wow, kumbe naweza. Hapo nilikuwa nahangaika kwa sababu ninaona umri umesonga, lakini naanzaje kuishi? Unajua issue ni namna gani unaweza ukaanza kuishi upya. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza kusoma. Nakumbuka tulikuwa zaidi ya wanafunzi 200 na nilienda kwa kuchelewa sana. Nilianza shule, nimeanza kusoma mwezi wa 6, wenzangu walishasoma tangu mwezi wa kwanza, fanya kazi pamoja. Kwa hiyo tukawa tunazunguka, tunakwenda hapa, tunafanya kazi. Mwisho wa siku tukapendana, tukaingia kwenye mahusiano. Lakini sikuwa najua kama pamoja na kwamba amekuja vile, lakini anajihusisha pia na biashara ambayo sio rasmi.
Hayuko kwenye hayo nani biashara dawa za kulevya.
Lakini sasa tumeingia kwenye mahusiano, tumekwenda, mwisho wa siku nikajikuta sasa nimeingia tena kuwa msambazaji wa biashara zake ambazo yeye anazifanya bila kujua. Na ilitokea kwamba mara nyingi nilipokuwa nikifanya hizo vitu nilikuwa nafanikiwa mno. Yani unakuta mtu mwingine akitumwa afanye hiki akiendi, lakini mimi nikifanya mambo yanaenda. Kwa niliamua baadaye kuacha, na nakumbuka kuna mwaka niliamua kutoka kule nikarudi.
Na uliacha baada ya yeye kwa wapi au mlivyotengana mkaamua kuacha?
Yeah, tulitengana, lakini hatukutengania hapa, tulitoka nje ya Tanzania, tuliishi huko kwa muda. Baada ya kukaa huko ndiko ambako niliamua kuondoka.
Na yeye yupo wakati huo mnaondoka na yeye ulimwacha eneo hilo walikopo
Alikuwa tayari alikuwa amekamatwa by the way, kwenye mazingira ya kuwa amekamatwa. Sasa kati amekamatwa, nikaona who next, it's me. Hebu sasa hii nitumie nafasi kuescape, lakini kuanza maisha mengine. Kwa niliondoka, na baada ya kuanza maisha mengine ilichukua muda kweli kuwa normal. Ilichukua muda, unajua unaanza maisha huna chochote. Cha kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya 5, Mheshimiwa Dr. Jembe Joseph Magufuli Pombe. Amekuwa ni chachu ya mabadiliko kwenye jamii na kwa Tanzania nzima. Unajua Watanzania tulikuwa tunaishi maisha fulani ambayo tulikuwa tunaona kila kitu kiko sawa. Kwa tulihitaji tupate mtu ambaye atatunyoosha ili tuwe na discipline.
Ambaye ndio tumempata sasa. Japokuwa kuna watu wengi wanalalamika, wanaongea hili, wanaongea hili, lakini yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi ya mazoea, ifike wakati sasa tupate mtu ambaye anatunyoosha. Kwa mimi namshukuru Rais na nampongoza kwa sababu anatunyoosha na anatusababisha kweli tutumie brain kufanya mafanikio. Angalia sasa hivi hata mianya ya watu kufanya biashara haramu haipo. Kwa sababu gani? Yuko mtu ambaye anatunyoosha. Yawezekana tulikuwa tunaongea ukirudi nyuma huko unaangalia jinsi watu ambavyo walikuwa wanaongea kuhusiana na viongozi. Nakumbuka 2015 nilikwenda Ikulu, niliendesha baiskeli kutoka Mbeya mpaka Ikulu Dar es Salaam. Lengo langu lilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Kikwete kwa miaka yake 10 ya urais aliyofanya. Tulimu-appreciate na pia tulipata nafasi ya kuzindua taasisi yetu ambayo inaitwa Appreciate Tanzania, na lengo la kubwa la hii taasisi ni kutambua juhudi za Watanzania ambazo wanazilefanya kwenye jamii. Unajua tuna Watanzania ambao wanaangalia watu kwa jicho la tofauti. Watu wako kwenye majanga, athari za mvua, mtu anakwenda anatoa msaada. Huyu ni mtu ambaye sisi kama Watanzania tokea tumwangalie kwa jicho la tofauti. Tusifike wakati tunaangaliana kwa mitazamo tofauti. Kwa hiyo mimi kwa kweli kutoka moyoni ninampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia watu wote ambao wanaunga juhudi za Mheshimiwa Rais ninawasaluti, ninawa appreciate na kuwaambia tusonge mbele. Tunayo miaka mingine mingi ya kuendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais kusababisha hii Tanzania mpya inajengeka ambayo tuliitamani iweko. Tulikuwa tukienda nchi za wenzetu tunaona vitu tunasema natamani na Tanzania viwepo. Sasa hizi tunavyo. Kwa ni wakati wa kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini zaidi zaidi binafsi naendelea kumuombea Mungu amwendelee kumpa afya njema, ampe utashi na uelewa mkubwa kuhakikisha anaijenga nchi yetu.
Wiseman Tanzania, mimi nakushukuru basi miwani ili tukuone vizuri. Mtazamaji wa Umoja TV, nilikuwa nazungumza na kijana Wiseman Tanzania ambaye naamini historia yake itakuwa imekujenga wewe kijana, na inawezekana pia akatamani mtu kuweza kupata mawasiliano na wewe pia. Mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Napatikana Facebook, unaweza kaandika Wiseman Tanzania. Napatikana Instagram Wiseman Tanzania. Actually kwenye mitandao ya kijamii yote naitwa Wiseman Tanzania.
Mimi nakushukuru sana mtazamaji wa Umoja TV. Zaidi ni kusiendelea kusubscribe Umoja TV ili uendelee kupata habari mbali mbali. Cha kufanya pia we mzazi ambaye unatazama muda huu, tembelea shule za Patrick Mission High School ili pia uweze kumpeleka mtoto wako na asome shule pale, kwa sababu mazingira ni rafiki kabisa kwa mtoto wako, yanamwandaa vizuri ili aweze kufanya vizuri kwenye matokeo yake na maisha yake kwa ujumla, kwa sababu anamwandaa mtoto kisaikolojia, tunasema kimwili, kiakili, kila kitu kinafanyika Patrick Mission High School. Mimi naitwa Mary Mwakibete, nikutakie kila la heri, lakini pia endelea kuwa pamoja na sisi ukifuatilia mambo mbalimbali.